Unaweza kusema kuwa Simba Sports Club wameizidi Yanga Sports Club ujanja. Hawa ni watani wao wa jadi. Unaweza kutia katika msemo kwa Kihindi, janja anyani kula hindi ichi wewe. Na maana kwamba wamewalisha Yanga mahindi mabichi, kwa sababu kile kilichokuwa kinaripotiwa katika vyombo vya habari mara kwa mara, kama ulidhani kwamba kuna mgogoro ndani ya Simba Sports Club kati ya kocha mkuu Patrick Aussems pamoja na msaidizi wake Irambona Masoud Djuma, kitu hicho sasa hakipo. Wameungana, wamekuwa ni kikundi kimoja, wameungana, wamekuwa ni kitu kimoja, ambapo sasa kazi moja tu ni kuiangamiza Yanga na kuhakikisha wanaibuka na point tatu muhimu katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, mchezo utakaopigwa katika dimba la Taifa jijini Dar es Salaam hapo Jumapili ya tarehe 30 mwezi wa 9 2018 kuwania pointi tatu muhimu za Ligi Kuu Tanzania Bara, na ili kuweza kuongeza pointi na kuweza kujichimbia katika nafasi nzuri kabisa ya kuongoza ligi, ama kwa Simba ama Simba ama kwa Yanga, ama Simba iweze kusogea zaidi kuzikaribia zile timu ambazo zinaongoza Ligi Kuu Tanzania Bara hadi sasa. Simba ambayo ilikuwa ikifanya mazoezi yake katika viwanja vya Boko Veterani na baadaye kuamua kuondoka katika viwanja hivyo baada ya kufanya mazoezi kwa muda mrefu hapo katika viwanja hivyo, basi walianza kuhamia katika viwanja vya Gymkhana ili kuweza kujiwinda vizuri kabisa, kuweza kuwakabili watani zao hao wa jadi Yanga Sports Club ili kuweza kuwaangamiza. Ikumbuke tu katika mchezo uliopita Simba iliweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0 katika uwanja huo wa Taifa jijini Dar es Salaam, na bao pekee likiweka kimiani na beki wake Erasto Edward Nyoni ambaye ndiye aliweza kukwamisha mpira kwa kichwa. Kilichopo ni kuwa Irambona Masoud Djuma alibakia Dar es Salaam kwa ajili ya kusoma mbinu mbalimbali zinazotumiwa na timu hii ya Yanga inapokuwa katika dimba la Dar es Salaam, ambapo imeweza kushuhudiwa Yanga ikizining'iniza timu zote ambazo ilipata kukutana nazo katika uwanja huo wa Taifa jijini Dar es Salaam. Lakini mapungufu ya Yanga ikiwa ni katika kipindi cha pili ambapo walikuwa wakionekana sana kuchoka. Sasa hayo kocha Mwinyi Zahera tayari amekwisha kufanyia marekebisho, lakini mbinu mbalimbali ambazo alizokuwa akijifunza hapo Masoud Djuma katika uwanja wa Taifa, akimtazama vizuri kabisa Mkongomani Mwinyi Zahera akitoa kwa vijana wake, ama mbinu wanazozitumia wawapo pale uwanjani kushambulia lango la wapinzani wao katika eneo la nyuma, kati na katika eneo la ushambuliaji, wanatokaje nyuma, wanakwendaje kati, na mipira inaishaje pale mwishoni, na nani ambao wanategemewa sana kufanya maajabu ama kufanya mashambulizi kwa upande wa timu ya Yanga ili waweze kudhibitiwa. Kocha mkuu wa Simba Sports Club Patrick Aussems alimwacha kocha huyu ambaye alionekana kuwa na mgogoro kuwa hawaelewani, lakini tetesi, habari za ndani zilikuwa zikidai kuwa aliachwa makusudi kabisa asiende huko Mtwara kupambana na timu ile ya Ndanda FC ambako Simba iliambulia suluhu, na katika michezo miwili mingine tena katika kanda ya Ziwa ambako Simba iliweza kupambana na timu ya Mbao FC na Simba kuambulia kipigo cha goli 1-0 katika uwanja wa CCM Kirumba na kusababisha mashabiki kukasirika sana, na baadaye mashabiki hao kuweza kumtupia chupa za maji kocha huyo mkuu wa Simba Sports Club Patrick Aussems anayetokea huko Ubelgiji, mwenye CV ya kutisha. Na baadaye alipoelekea kunako katika uwanja wa CCM Kambarage, huko aliweza kufanya maajabu na kuweza kuwaziba midomo, kuwapiga plasta mashabiki wote wa timu ya Simba waliokuwa wakipiga kelele kuwa kocha huyo aondoke na kocha wao kipenzi Masoud Irambona Djuma aweze kurudishwa. Ikumbuke tu kuwa kocha Irambona Masoud Djuma ni kipenzi cha mashabiki wa timu ya Simba ambaye huwa anavibweka na vituko hawapo uwanjani akiwa anafundisha, akiwa anasimamia timu yake ili iweze kupata ushindi, akiwahamasisha kwa nguvu, na pale inapotokea kuwa wamepata goli basi huonekana akirukaruka kwa furaha za hali ya juu. Huyo ndio Irambona Masoud Djuma, na hizo hapo ni mbinu ambazo wameweza kuziweka timu ya Simba Sports Club ili kuweza kuibuka na ushindi dhidi ya watani zao wa jadi Yanga, ambapo mara nyingi timu inaposhinda baina ya Simba au Yanga wengine hubakia wanyonge zaidi. Sasa kwa sababu timu hizi zina mashabiki wengi, Simba wameweza kuupa attention kubwa sana mchezo huo wa hapo tarehe 30 ya mwezi wa 9 2018 ili waweze kuibuka na ushindi na kuweza kukonga nyoyo za mashabiki zao, kuweza kutamba mtaani, na hata Haji Manara ambaye mara nyingi huwa huwacharura sana mashabiki wa Yanga kupitia ukurasa wake wa Instagram pamoja na vyombo mbalimbali vya habari, basi ataendelea kutamba mtaani endapo timu yake itashinda. Lakini historia inaonyesha kuwa mwezi Septemba mara nyingi timu hizi mbili, Simba na Yanga, huishia kutoka suluhu au sare. Na timu hizi zote historia inaonyesha kuwa kila mmoja ndani ya mwezi Septemba amewahi kushinda mara tatu tu, si zaidi ya hapo. Sasa endapo kama kesho mmoja wao ataweza kushinda, aidha Simba au Yanga ataweza kuibuka na ushindi, basi itakuwa ni nyongeza katika zile mechi zao za Septemba ambapo kila mmoja ameweza kushinda michezo mitatu tu na mingine yote iliyosalia waliocheza mwezi Septemba wameweza kutoka sare ama draw. Hizo ndio mbinu ambazo Simba wameamua kuziweka ili kuweza kuwapoteza mabao ya mashabiki kwanza, ili waweze kupata furaha siku ya kesho, ambapo kesho watakapopambana na timu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans ambao wao wanajiita kuwa ni mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu Tanzania bara, huku Simba wao wakichukua ubingwa mara 19 na sasa wanataka kutetea kombe lao ili kuweza kuwaonyesha kuwa msimu uliopita hawakuchukua ubingwa kwa kubahatisha. Sasa wanataka kuonyesha kuwa kesho wanapata ushindi, na hata baadhi ya watabiri wanasema kuwa Simba ataibuka na ushindi hapo kesho endapo mvua itanyesha, na mara nyingi imekuwa ikionekana kuwa mvua ikinyesha basi Simba hutabiriwa kuwa inaibuka na ushindi. Je, habari hizo zitakuwa za kweli? Basi tusubiri hapo kipenga cha Jonesia Rukia kitakapopulizwa mnamo mida ya kuanzia saa 11 kamili ndani ya jiji la Dar es Salaam katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Lakini wakati huo huo, mwekezaji kijana wa timu ya Simba Sports Club aliyewekeza asilimia zake 49 ndani ya klabu hiyo ya Simba Sports Club, Mohamed Dewji almaarufu kama Mo Dewji, yeye anakutana na wachezaji ili kuweza kuwapa hamasa na moyo kwa ajili ya kuelekea katika mchezo huo wa Simba dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, ikizingatiwa kuwa Simba Sports Club ndio watakuwa wenyeji katika uwanja wake wa nyumbani hapo katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam almaarufu kama kwa Mchina. Hivyo Simba wanatakiwa kushinda kwa namna yoyote ile ili kuweza kujiwekea nafasi nzuri kabisa ya kutetea ubingwa wake wa Tanzania. Mohamed Dewji alikuwa akitakiwa Mohamed Dewji alikuwa ameshatoa ahadi ya kukutana na wachezaji tangu siku ya Jumatano, lakini akawa hakuweza kutokana na shughuli zake mbalimbali, akawa hakuweza kukutana nao. Lakini je, kwa upande wa pili ni namna gani? Hadi sasa tetesi za boss Manji hazijaweza kusikika kuwa atakutana na wachezaji ama la. Lakini kwa upande huo kumebakia kimya. Kwa upande wa Simba Sports Club, tajiri kijana, tajiri mtoto Mohamed Dewji, yeye atakutana na wachezaji hao ili kuweza kuwapa moyo, hamasa. Nikumbuke tu kuwa kila mechi wachezaji wanaposhinda, yeye anaweka dau la shilingi milioni 10. Kwa hiyo endapo Simba wataweza kuibuka na ushindi kesho dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, basi wachezaji hao wataweza kuneemeka kwa kupata mapesa mengi, mbali na hizo pesa za Mo. Vile vile yapo magrupu mbalimbali ya kupitia mitandao ya kijamii, WhatsApp na mengine na kwingineko, wakijichanga fedha zao kwa ajili ya kuwapa motisha wachezaji pale wanapopata ushindi. Ukumbuke kuwa hata uongozi nao umetenga donge la shilingi milioni 5. Kwa hiyo kutoka kwa uongozi na kutoka kwa Mohamed Dewji kuna shilingi milioni 15 ambazo kila mchezo Simba anaposhinda basi huibuka na ushindi na fedha hizo hizo ambazo inakuwa ni kama sehemu ya motisha kwao. Hivyo kukutana kwake Mo Dewji na wachezaji wa Simba Sports Club huku kutaongeza ule morali kwa upande wa Simba na kuweza kuibuka na ushindi hapo kesho, ikizingatiwa kuwa kwa upande wa wenzao hadi sasa taarifa kuwa Manji ameenda kuonana nao ama ameenda kuzungumza nao hazipo hadi sasa, kama ilivyotokea katika mchezo ule dhidi ya USM Alger, ambapo Manji aliweza kufika uwanjani na kuweza kuwapa hamasa kubwa kabisa na motisha kubwa kabisa. Yanga ikaibuka na ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Waarabu na kuweza kujiweka katika nafasi nzuri ya michuano ya CAF Confederation Cup, wakati huo Yanga ikishiriki. Basi kwa habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii na updates mbalimbali za michezo, usisahau kusubscribe na kubonyeza kitufe cha kengele mara moja ili uweze kupata notification kila wakati tunapokuwekea video mpya uweze kuipata kwa wakati. Asante sana.